Hebu nisikilize bwana ndugu yangu. Nimeshakwambia tambo ni nzuri, halina crack sehemu yoyote ile. Liko fresh. Sasa mimi nitakudanganya bwana, kwa nini nikudanganya? Nishafanya biashara ngapi mimi na wewe? Unyama. Yaani wewe issue ya kuflash utaflash mwenyewe. Wewe cha msingi andaa hiyo hela, mimi nije hapo nichukue nitembee. Nakuja sasa hivi hapa. Unyama mwanangu.
Na ukisha flash hiyo ndio inakuwaje?
Sasa nikiflash simu yangu mimi na iflash kwa sababu naipewa kwa fundi ili iwe sawa. Sasa wewe unataka kujua ya nini?
Unaleta uchizi big eh? Unaleta utaila eh? Unataka mashetani anze kuruka hapa eh? Oya mwanangu. Mimi siongee mambo mengi. Ila ninachotaka mimi nataka tambo langu, nataka hela zangu.
Afu Chado hebu acha kunichelezea, unajua mimi nakuheshimu sana hapa mtaani. Sasa simu yako tambo yako mimi nimechukua saa ngapi? Mimi tumeonana muda gani rafiki yangu? Ndio kwanza tunakutana sasa hivi.
Kuona una bangi hapa zinazungumza kicha.
Inawezekana unajua mtu wa masiara sana. Sasa mimi tumeona sana.
Oh, nisikilize basi masala gani mimi naongea kitu lili mwanangu. Oa. Wewe umempula bi mkubwa mwanangu yule umempula tambo pamoja na hela. Wewe sio big. Mimi nakutafuta kote mwanangu, napita chochoro chochoro cheka tu cheka na kutafuta wewe. Afu unaniambia mimi bangi zinaongea mwanangu, unanijua vizuri wewe. Sio shai kuona sehemu tena bweka bweka bila sababu za msingi. Oa. Nataka tambo langu, nataka jiwe langu.
Ah, huyo bi mkubwa mimi simjui, atakuwa amekudanganya tu bwana Chado. Mimi kiukweli ya mambo mimi si.
Oya, oa mwanangu, big. Oa, big.
Ngoja basi. Tambo nalo.
Oa.
Ngoja basi ndugu yangu. Ah.
Nini sasa mwanangu?
Chado ndugu yangu, mimi kiuno hichi kibovu.
Aya, inuka.
Ngoja basi, haina shida.
Inuka bigi.
Sawa.
Inuka, inuka.
Sawa.
Inuka.
Sawa. Shida nini mpaka tunagombana hivi Chado?
Nataka tambo langu, nataka hela zangu. Shida nini hujanielewa? Mimi naongea Kichina. Naongea Kichina kakaangu. Au mpaka nitoe visu ndio unajua tunataka kuuana sasa hivi.
Ah, hapana. Mimi sikujua kama yule bi mkubwa anatambola.
Sasa hii nini sasa? Siri. Usilete uchizi mwanangu.
Basi shishakupa.
Kwenye mambo ya mizuka mimi mwenyewe Masai ujue.
Nimeshakupa ndugu yangu Chado. Nini tunataka kuulizana hela?
Ah, nipe na hela yangu.
Hela?
Nipe na hela yangu.
Mbona mimi mkubwa sijanipa hela yule bwana?
Kia Mungu mamangu Bigi unanitafuta. Bigi nimekaa kimya unanitafuta. Bigi mimi siongei unanitaka mimi niongee Bigi. Bigi unataka msiba wako? Mimi ndo nihusike. Wewe Bigi mama yangu walai. Oa, nipe hiyo jiwe, nipe hilo laki.
Sikiliza basi Chado, tusikie. Shilingi ngapi?
100,000 babu, mlio mmoja nipe.
Sasa yule bi mkubwa mimi bwana kiukweli sijamkuta na laki. Yule bi mkubwa mimi nimemkuta na 40,000. Umeona bwana? Kwa nini kudanganya ndio? Labda hela nyingine mwenyewe tu kameangusha nini, lakini mimi kiukweli nimempola shilingi 40,000.
Bigi. Michizi mwanangu. Bigi michizi ujue mwanangu. Hiyo 40 lete. Siache kitu. Maisha yangu mimi siachagi kitu. Sasa nataka hiyo 60. Nataka hiyo 60. Yaani ukojoe, unye, nataka hiyo 60.
Mimi sijamkuta nayo sasa 60,000 naitoa wapi Chado?
Au vipi? Au vipi? Lete hiyo. Safi. Tulia. Tulia. Bigi tulia.
Sawa, natulia Chado, natulia.
Tulia. Taratibu mwanangu, tili tala na kutililisha tili tala umeyataka. Umeyataka. Lete na hiyo vidude hivi.
Sasa sikiliza, hiyo tambo la watu mimi nataka nifanye biashara tu Chado ndugu yangu.
Hui, tulia. Tambo la watu. Wewe umechukua vitu vya watu na mimi nachukua vitu vya watu, ni pasu kwa pasu. 50 kwa 50. Sasa nisikilize mwanangu, nakupa masaa matatu tu. Masaa matatu niletee 60,000 yangu. Usiponipa ile tambo nauza kila kitu nauza. Au kwa sasa nachoma hata moto.
Sikiliza. Sikiliza, wewe tuongozana mimi nikakupe hela yako.
Wapi? Ona. Babu vipi wewe? Oh, mimi naomba mimi nitakutia mwizi sasa hivi bibi. Yaani nitakuitia mwizi hapa.
Chado tusifie huko bwana. Huo matatu.
Masaa mangapi? Letea hela yangu.
Chado usiminye basi usimie hela unaileta mzee. Nyewe mnaangalia mtokeni hapo mnashanga shanga nini? Toka! Ombea tu.
Mama Kigoda, Mama Kigoda, Mama Kigoda, Mama Kigoda, Mama Kigoda, Mama Kigoda. Yes wa. Hey, we. Mama, hey, wewe mbona unakuja ghafla bila taarifa? Mimi na pressure, utaniua na pressure. Ukija wewe unakuja na taarifa, utakuja kuniua wewe.
Uko nilikotoka sio kwema, ndio maana nimekuja bila taarifa. Wewe ujione.
Haya, kulikoni?
Nilikotoka huko, yani nimetoka kumdunda mama mwenye nyumba, yani mke wa bosi. Nikamfanya hey, nimempa. Hey, nimemkanyaga kwa kweli yani.
Ay, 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 ay. Umeitibua mizimu. Kwa Nini unapigana na bosi? Bosi anuniwi. Mke wa bosi sawa sawa na bosi wako. Huyo umeenda kumtia mangumi, unajifanya wewe mandonga eh? Unakula ugali pale unashiba, basi unajiona wewe bausa, umempiga, unafukuza kibarua chako. Acha ujinga bwege wewe. Kwani unampiga bosi?
Ndio hapa sasa nimekuja ufanye mambo. Nikifukuzwa ile kazi, hivyo vitu vipati. Hayo makuku mbona nasikia kwenye bomba. Ndio nategemea hapo unifanyie mambo.
Chefu. Yaani wewe unajiamini kwa vile unataki ubavu eh? Una mtu wa kukusaidia. Bosi anuniwi, acha ujinga.
Na nimemfumua. Hey, wewe unaona kikibosi chenyewe. Nikafanya hivi.
Sasa nitakusaidia. Na hii ni mara ya mwisho. Ukirudia tena litakalokukuta shauri yako. Sawa? Haya, kamata hii. Unanuia unachokitaka kwa bosi wako.
Niongee yote yani. Ninayotaka mwenyewe eh.
We jimalize, jimwaemwae, jimwage, jimalize.
Ngoja nijimalize kwa kweli. Yaani nimekuja hapa nataka huyo bwana akiniona, asiongee na asiwe na usemi. Akiniangalia aone kama mtoto mdogo hivi, amemwona malaika hivi kamshushia yani. Nikimpiga busu, mbona nimeenda.
Chefu, umalaya.
Alafu kingine sasa nikienda kwa mtaani au vibwana vikiniona, yani visinikatae. Haya, nione kama mtoto mdogo, yani kama hivi mwembamba hivi.
We baada ya kuzingatia maokoto, unahangaika na masuala ya umalaya. Acha kunengeneka we.
Ndio nazingatia kwa maokoto. Ufikiri bila umana umakoto naweza nikayapata. Sasa sikiliza, mshahara wangu nataka upande, nilipo 100,000 nimpe huyo nani wangu mkungwa wangu.
Zingatia maokoto.
Nataka Namibia nikuletee.
We Kilingeni unataka kufanya kaunta eh? Unataka kufanya baa?
Nafanyika utabu jamani mwe.
Basi jini Maimuna atakuwa baa meli.
Nimeelewa kwa kweli, nimeshindwa kuvumilia. Ila kikubwa zaidi nataka yani ikiwezekana nipindue meza. Yaani huyo bwana anipende mimi. Yaani akimwona mke wake amfukuze, amtoke toka. Niko na kicheche wangu hapa.
Umalaya tu, unataka kupindua nyumba eh? Wewe unataka uwe mama mwenye nyumba. Fuata kilichokuleta. Kwani unajisaulisha wewe? Unajiona ushajipata kwenye hiyo kazi. Yaani nyie wafanyakazi wa ndani mkishapata kazi tu mnajiona mmejipata. Mnajisahau. Pambana, wewe unalipwa mshahara, sasa unanengeneka unataka umpindue mama mwenye nyumba. Yatakukuta, kitakukuta kitu. Kitakukuta kitu, utapigwa na kitu kizito. Nengeneka tu.
Nataka nimalize au wewe una hamna kuku wewe? Au samaki hutaki?
Mme wa mtu sumu bwege wewe. Wewe nengeneka.
Kwani mfikiri huyo mume wa mtu kwani inakuwa sumu? Maziwa yenyewe si ninayo mimi mwenyewe. Nikitaka na nyonya mwenyewe maziwa.
Domo kaa pochi, umalaya. Ale. Sasa ulioyasema ndo yatakayokuwa. Wakulungwa. Kama alivyosema ndo hivyo hivyo, iwe hivyo hivyo. Chopoka, chopoka. Akatati. Limeayuka. Linapinda stari, lakini linajisahau likifanikiwa. We kumtia mangumi mama mwenye nyumba, we kuweza.
Nini shida?
Matatizo kanipiga mume wangu.
Hizo anakupiga na kupigaje sasa? Yaani kwa nini akupiga ndani ya nyumba yako?
Kanipiga mume wangu.
Hebu ngoja, ngoja. Ngoja. Usilie basi, subiri. Matatizo. Matatizo. Wewe. Hivi wewe una akili kweli? Eh? Una ruksa gani ya kumpiga mke wangu wakati mimi mwenyewe sipo?
Bosi wangu, yani huyu hapo mwanamke yenyewe kazingua yani. Yaani kaniita mimi mbwa, kaniita mimi mbuzi, yani nifanyeje sasa jamani mwe?
Wewe. Matatizo. Usiletee matatizo wewe. Yaani huyu hata kuite nyani, huna ruksa ya kumpiga. Huyu ni mke wangu mimi. Sio, unanielewa? Yaani nikitoka mimi, huyu ndo anayefuata hapa. Sasa kama umheshimu huyu, mimi utaniheshimu wewe?
Ujue nini bosi bwana, tamaa kama ni ujue unaweza kupewa haki yako bwana uongee. Huyu mke wako ujue yani ni mbaya huyu. Yaani kanipiga hata mimi nimevumilia sikuongea. Yaani kwa sababu yani bosi wangu.
Mimi tu nimemgusa kidogo, tumemfanya tu hivi basi amekasirika jamani.
Matatizo. Wewe haunijui mimi kiundani.
Hata pia unijui kwa kweli.
Hiyo hatujuani ndo safi. Yaani hiyo mimi mwenyewe ndo napenda. Sasa kwa kuwa hatujuani, mimi nakuomba wewe kuanzia saizi naondoka.
Hai bosi.
Nisikilize. Yaani kuanzia saizi ondoka, niache mimi na nyumba yangu. Nitakuumiza.
Hai kabosi kangu umechelewa. Kunifukuza mimi ndani. Haili jumba. Starehe ninazopata humu ndani. Ah, mbona umechelewa sana bwana bosi wangu bwana.
Mie nimechelewa.
Ah, umechelewa.
Mimi.
Ah, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja bwana wewe. Haina shida bosi, ngoja nichukue mzigo wangu niondoke.
Matatizo, subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Wewe acha ujeuri. Jeuri. Kwani una njuguyugu? Wewe huoni kama wewe ni mtu mzima? Labda umheshimu. Huoni? Nisikilize. Utapigwa vibao mpaka uwe kiziwi na huyu. Na ukiendelea kuishi hivyo unavyoishi wewe, utakufa humu ndani. Na siku nyingine nikikukuta unaendelea kumbishia, unamwambia akupige wewe.
Hiyo kazi ndogo kwangu kwa kweli.
Unaelewa? Nihifadhie.
Bosi wangu ndio nafanya. Unasikia alichokuomba mume wako wewe?
Mume wangu ananipiga tena.
Mume wangu ananipiga tama. Hey. Bado niko sana bwana, miaka mingi nipo naongeza kwa kweli.
Mimi nisingeweza kumkataa wakati unajua fika ni dada yangu. Na isitoshe hakuna ndugu yoyote maeneo haya kusema labda angeenda zaidi yangu mimi. Na pia sijui chochote kinachoendelea kati ya ugomvi wao wote ambao wanafanya. Sawa, nitamwambia. Bye.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nahitajika nyumbani.
Dada. Dada. Kwa majina naitwa Kipara Wanaman. Wengine wanapenda kuniita Kipara Jaiva. Naomba nikusumbue kama utojali. Samahani kidogo. I'm sorry. I'm so sorry. Sema awe.
Awe, una shida gani?
Mimi sina shida yoyote, ila wewe ndo mwenye shida. Unajua sisi watu wa science kidogo tulosoma soma mambo ya reproduction, association, generation, mtu mwenye mawazo akiwa anatembea miondoko yake tunaijua tu, kama Prince Dube akiwa anaenda kutafuta goli. Una matatizo ya kifamilia na matatizo yako yanatokana na mfanyakazi wako wa ndani, yani house girl. Yule house girl wako sio mtu mzuri, ndo nakupa, chukua hiyo. Amemloga mumeo, tena amemwekea dawa kwenye chakula. Ndio maana ukimwambia chochote mumeo akusikilizi, anamsikiliza mfanyakazi wa ndani kuliko mkewe. Kwa hiyo kuwa makini mama, ndoa itakushinda.
Ni kweli, naanza kuvuta picha sasa. Ndio maana mume wangu yani amebadilika kabisa siku hizi.
Hajabadilika yule, amebadilishwa. Wewe cha kufanya hapo sasa hivi, tafuta mganga wa kienyeji ili mradi umkomboe mumeo, la sivyo mnapoelekea unaweza hata wewe ukafukuzwa ndani ya ile nyumba.
Sasa kaka wangu, mi mtaalamu nitamtolea wapi? Yaani kama wewe umejua matatizo yangu mimi, haushindi kunisaidia hata hili ndugu yangu, naomba unisaidie kwa ombi langu, naomba unisaidie kutafuta hata mtaalamu ili anisaidie katika hili.
Ingekuwa unanipa umbea nikamfikishia mtu sehemu fulani, ningekusaidia. Lakini mimi na hayo mambo ya kishirikina vitu viwili different. Oro ni oro. Uchague wewe sasa. Uendelee kumpoteza mumeo au uhangaike umsaidie mumeo. You understand?
Lakini hii taarifa nilokupa usije ukamwambia mtu yoyote yule. Mimi nimekuamini, nimekwambia wewe. Na kama labda imetokea nimekukwaza, nimekukera, hujapenda, basi I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. Sorry. Goodbye. I sing do sing tomorrow.
Sawa, mimi nitaenda kuwasikiliza. Lakini hata mume wangu akisema turudiane naye, kwa kweli sidhani kama nitaweza.
Kwa hiyo umezamilia kuivunja ndoa yako.
Hapana, ila najisikia aibu kwa uchafu niliomfanyia.
Rudi kwenye ndoa yako, ila usirudie kufanya makosa ambayo umeyafanya.
Yaani ni lori mbili tu za mchanga ndo nazohitaji. Sawa.
Ah, kabosi kangu hapo. Kamependeza.
Kweli eh?
Unajua bosi, siku ya leo ni siku yangu ya furaha sana. Yaani unajua leo nimezaliwa.
Ah?
Ile inasema si birthday do you si birthday nini ile. Ndio siku ya leo ndio mimi hapa leo.
Kuna mambo wewe. Kumbe unazingatia masuala ya birthday. Haya. Niambie. Kama leo ni birthday yako unataka tu nifanye nini? Kwamba nikumwagie maji au unataka nini?
Bosi wangu, hayo maji mambo ya zamani hayo. Mimi unajua mimi umri nao umeenda. Bosi wangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie hela kidogo. Kaleka pesa kidogo unisaidie. Niende nikakodi kwa Kigoma ninunue na ile nini ile keki ile. Nataka nije nikulishe hiyo keki.
Dada bwana. Sasa hivyo vitu sio vya kuniomba. Eh? Hivyo vitu vya kuniambia tu straight kwamba kaka, mimi leo ni birthday yangu eh? Kwenye birthday yangu nataka hela ya keki eh? Nataka hela ya Kigoma kukamilisha furaha ya birthday yangu. Yaani unaniambia tu kwa sababu mimi na wewe tumeishi muda mrefu na mazuri mengi umenitendea kuliko mabaya. Kwa hiyo kwa kifupi mimi na wewe ni kama ndugu. Si unaelewa?
Sio nilie kaka. Jamani kuna watu wengine jamani mmezaliwa jamani.
Na usilie.
Mama yako nikakuzaa vizuri.
Eti,
Una moyo kwa kweli. Nifanye nini jamani?
usilie. Usijali. Sasa sikiliza. Okay? Wapo shida ni umesema keki? Ndio.
Yaani nataka keki na keki Kigoma nichangamshe.
Na Kigoma.
Tunapenda mambo ya Kigoma yani.
Ah, mimi tena.
Narudi nyumbani jamani. Nataka niende jamani Mwanazi. Nataka niende Morogoro jamani. Nitingishe kiuno changu. Unaona ile nyingine? Nakwambia nani usizae. Kitenge changu nampa mama akavae.
Dada, unajua unanifurahisha sana. Yaani wewe bwana, muda mwingine mpaka namsahau hata mke wangu akiondokaga.
Sawa wewe. Na mambo mengi
Sasa sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Cha kufanya hapa ni hichi kwamba hapa nilikuwa naongea na mtu. Unajua nyumba hapa nataka nimalizie. Kwa hiyo nimeagiza lori mbili za mchanga. Lakini kwa sababu shughuli yako pia ina umuhimu, ngoja tujue tunafanyaje hapa.
utapunguza na kabla ya
Shika hela hizi hapa.
Mume wangu, pesa zote unampa udada una maana gani?
Kwa kitu gani hasa alichokifanya mpaka unampa hela hizo?
Kwanza afadhali mke wangu umerudi. Labda pengine kidogo unaweza kunisaidia kwenye hii shughuli ya leo. Dada amesema hapa kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo aliniomba nimnunulie keki pia nimpe hela ya Kigoma ili kukamilisha furaha yake ya siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya kwa sababu unajua dada tumeishi naye vizuri, hakuna sehemu ambayo ametukosea. Sio vibaya kama tukimpa hizo pesa na yeye akawa na furaha, kwa sababu furaha yake ndo furaha yetu. Kwa hiyo nimeamua sio mbaya, ndo hizo pesa ambazo nimempa.
Yaani mume wangu, kitu ulichokifanya umekosea kabisa. Huyu dada hapaswi kupewa pesa kwa sababu sio mtu mzuri, ni mchawi, hafai kabisa kwenye nyumba yetu mume wangu.
We mtoto, we mwana, koma wewe mchawi mamako mzazi we na babu yako we.
We tena we dada ukelele tena unyamaze. Ninapoongea na mume wangu naomba ukae kimya. Mchawi mkubwa wewe. Yaani wewe ndio unaharibu nyumba yangu, umepoteza furaha yangu, mshenzi wewe.
Una kitu bwana wewe.
Hey! Nini sasa? Dada, endelea na mambo mengine. Endelea na mambo yako.
Unajua kuna sikilizo. Mimi ndo nimetumwa hapa kazi zangu, nafanya kazi zangu vizuri.
Unamhitaji huyu mchawi? Unamjuaje mchawi kama wewe sio mchawi? Kama huyu ni mchawi, basi na wewe ni mchawi.
Mume wangu, yaani wewe uelewi chochote kinachoendelea. Huyu dada sio mtu mzuri. Nimeambiwa kabisa huyu dada ni mchawi, ndo anaharibu ndoa yangu.
Kimya. Kimya. Kwa nini unadharau wewe? Eh? Au kwa sababu mimi na vihela hela basi unaona kila mtu anaingia humu ndani ni mchawi. Kwa nini unadharau watu ambao hawajiwezi wewe? Nisikilize mke wangu. Kuna leo alafu kuna kesho. Mimi nipo ila kesho sipo. Hujui kama huyu ndo anaweza kukusaidia au mwingine anaweza kukusaidia. Acha kudharau watu. Acha hizo dharau, hazitokufikisha kokote. Hizo ngebe zina mipaka. Ingia ndani. Ingia ndani. Shenzi mwanamke. Nakudanganya rangi au nini? Kila mtu maskini unamwona mchawi tu. Na bado sijamalizana na wewe.
We mama nakupa dawa mama, we naumia. Mama nataka dawa mama. Mama naumia. Hiyo kinga. Hiyo kinga mtu yoyote akikugusa, anakula kitu, anapigwa kitu. Kula chuma hicho chini chani. Mama nataka dawa mama. Mama naumia. We mama nataka dawa. Unajisikiaje inapokuingia?
Hapo kifuani pananiuma sana.
Inakuingia vizuri. Mama nataka na kupika kinga. Hi, wewe. Si Kigoma hicho. Mbona kana nasikia Kigoma?
Roma.
Wewe unanitekenya, alafu natekenyeka. Wewe Kigoma, wewe. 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 Hey, wewe. Jamani. Jamani. Mama, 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 mama. Wewe. Jamani. Jamani. Haya, kulikoni? Kulikoni? Sio kwa Kigoma hicho. Mmenifanyia surprise. Kigoma pambe sio pambe.
Yajayo kwenye House Girl Pambe.
Ngoja nikuonyeshe. Hey, wewe hizo nguvu umetoa wapi? Wewe una nguvu za kike tu. Nguvu za giza nilikupa mie. Mbona zimezidi? Ngoja sasa nikupige lingine. Unajifanya wewe sio binadamu, unajifanya wewe zombie eh? Wewe zombie.
Aju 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 aju.
Oh, Luki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua. Ausigelo anaye baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, Ausigelo pambe.